Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Simba kutoka mbuga ya Tandale. Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Alianza kwa kuposti picha safi kabisa, then akaandika ujumbe ambao ujumbe umekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe huu ambao Diamond Platnumz ameuandika ni ujumbe ambao unazungumziwa sana sana sana. Maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake huu. Diamond yeye alikuja akasema kwamba sio kila muda maisha yatakupatia kitu unachohitaji. Kuna muda yatakuwa tofauti na mipango yako. Ila yote hiyo ni kwa sababu yanakujenga uzidi kuwa imara. Mshukuru Mungu kwa nyakati zote. Naambiwa kwamba sio kila wakati maisha yataenda utakavyo. Kuna wakati maisha yatakuwa ni vice versa. Kwa hiyo ni moja kati ya misingi ambayo unajengwa ili uwe imara zaidi. Ukiona hivyo jua kabisa maisha yanakufundisha uwe imara zaidi na zaidi. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake huu wa X, zamani ukiwa unaitwa Twitter. Ameandika ujumbe huo umepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao mengi sana juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz amekizungumza. Huyu hapa akaja akasema kwamba yes, kaka mkubwa umenena kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo umezungumza pointi sana. Is perfect. Lakini God is good, all is the best. God is good, all is the best. Akaweka emoji zake safi kabisa za kushukuru. Lakini Diamond Platnumz, kweli umenena. Kuna wakati maisha yanaweza kukukataa ukasema mpaka ukakufuru, mpaka ukafikia hatua ya kukufuru. Ni nyakati tu ambazo unapitishwa. Hakuna kitu ambacho Mungu anaweza kukiruhusu kuja kwenye maisha yako kisichokuwa na njia. Kuna nyakati maisha yanaweza kukuendea mlama, yanaweza kukuendea vibaya mpaka ukakufuru. Lakini unapewa tumaini la kwamba hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anaweza kukiruhusu kwenye maisha yako kisichokuwa na funguo, kisichokuwa na njia ya kutoka. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakiruhusu kwenye maisha yako, tambua ya kwamba kina njia sahihi ya kutoka. Ndio maana Diamond Platnumz anakuambia ya kwamba sio kila siku maisha yataenda ambavyo wewe unataka. Kuna nyakati yatakuwa ni tofauti, lakini unaambia ya kwamba ni kipindi tu hicho ambacho unapitishwa ili uendelee kuwa imara zaidi. Kikubwa ni kuendelea kumuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua, kwa kila kitu ambacho ameweza kukiruhusu kwenye maisha yako kitokee. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake safi kabisa kupitia ukurasa huu akisema kwamba kaka umenena, kaka mkubwa umenena, katika emoji za fire, katika emoji za kumshukuru Mungu. Ambiwa kwamba kaka mkubwa umezungumza, umenena. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kukupinga kwa hili. Kwa hiyo Diamond Platnumz amegusa penyewe. Yani amepiga msumari, amepiga kwenye mshono. Ndio maana anakuambia kaka umenena. Lakini yote kwa yote Diamond Platnumz umeongea pointi sana. Yote kwa yote Chibu, Simba la Masimba Dangote, umezungumza pointi, pointi, pointi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumuombe Mungu kwa kila nyakati, tumuombe Mungu kwa kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yetu. Kikubwa Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie uzima, afya. Yote yanawezekana ukiwa na vitu hivyo, uzima na afya. Tia maoni yako hapo chini. Je, unazungumziaje ujumbe huu wa Chibu Diamond Platnumz?